Sasa mtazamaji, risala za rambirambi zinaendelea kumiminika Lanet Umoja, kaunti ya Nakuru, baada ya kifo cha Chifu Francis Kariuki almaarufu chifu wa Twitter aliyefariki jana jioni. Chifu Kariuki aliyepata umaarufu kwa kuwa chifu wa kwanza nchini kutumia mtandao wa kijamii kukabiliana na uhalifu aliaga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Bridget Ngana na taarifa hiyo.
Nyumbani kwa Chifu Francis Kariuki, mkutano wa kupanga mazishi yake unaendelea saa chache baada ya kifo chake. Kulingana na familia yake, chifu huyo amekuwa akiugua kisukari kwa muda na alifariki alipokuwa akipata matibabu kwenye hospitali kuu ya rufaa ya Nakuru Level 5.
He has been sick for quite a long time. He has been having a condition, but towards the end, the condition worsened.
Allow me to invite the best chief in the world.
Kwa miaka 9, Chifu Kariuki alitumia mtandao wa kijamii wa Twitter kueneza usalama na kukabili uhalifu hapa Lanet Umoja. Jambo lililomletea umaarufu sio tu nchini bali ughaibuni, kwani alipata tuzo kadhaa kutokana na ubunifu wake wa kutumia teknolojia kazini.
Most of the Ngao have been encouraged countrywide to actually adapt to the changing trends, and therefore technology is not new to us. And Chief Kariuki, of course, took the lead.
Mara ya mwisho Chifu Kariuki kutuma ujumbe kwenye mtandao wa Twitter ni tarehe 13 Septemba, akionya wakazi juu ya kuibiwa kwa gari, na zaidi ya wakazi 30,000 walikuwa wamejiunga na mtandao wa Twitter kutokana na sifa za chifu huyo.
Hata ng'ombe ingeibiwa kwa jirani ama jambo lolote litokee, wakati mtaweka kwa hiyo Twitter hivi, hiyo kitu alikuwa anahakikisha imespread na everybody amejua, kungekuja wakora katika area mpaka na huku chini ya Munyeki.
Ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, anapenda watu na hakuna kesi yoyote ambaye yeye hangeweza kushughulikia. Kwa hivyo hata maeneo yetu tumekuwa na amani, ile hali ya uhuni imekuwa haipo tena.
He changed lives. You could see, many people could see even funny tweets. Even me when I was in university, I could see so and so punda yake imepotea. And you're like, ah, punda. But you're like, okay. Then the owner, the joy is, once the owner recovers the property or the animal or whatever, that was what was his always final happiness.
The previous night he has just harvested honey.
Kabla ya kuwa chifu, mwenda zake Francis Kariuki alihudumu kama mwalimu kwa zaidi ya miongo miwili na alikuwa mwenyekiti wa machifu kote nchini. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.